Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Tena habari gani ndugu watazamaji, napenda kualika tena kwa makala hii nyingine tena ambayo imetrend kwa sasa, naweza kusema ni update kali ambayo inamuhusu huyu Esma Platnumz. Wengi mnamfahamu wifi yake Nazari, wifi yake na Hamisa Mobetto, lakini vile vile ni wifi yake tena na huyu Tanasha. Naweza kusema mwanadada huyu kwa sasa anapenda kuitwa majina mengi sana kwa hapa town, lakini watu wengi sana wanapenda kusema Yuda Msaliti. Sijajua jina hili limetoka vipi au limekwaje kwaje mpaka wanamuita Yuda Msaliti. Naweza kusema pengine anang'ata huku na huku na sehemu nyingine anapuliza. Kama mnavyojua bana, mawifi ni watu ambao hawaishiwi vitu vya kufanya bana, ni watu ambao wanakuwa wanaharibu sana ndoa za kaka zao, lakini pia wanajenga ndoa za kaka zao. Kikubwa ambacho kimejiri bana siku ya leo bana ni baada sasa ya Esma Platnumz kumwagia sifa huyu wifi yake. E bana, Esma Platnumz ambaye ni dada wa star wa muziki nchini Diamond Platnumz amemwagia sana sifa wifi yake Hamisa Mobetto, wifi yake wa zamani huyu, kwa kubainisha kuwa kwa sasa Hamisa amekuwa na ameachana na drama za ajabu ajabu bana. Umeona eh? Yote haya yametokana baada ya Esma Platnumz kuhojiwa na mwandishi wa habari. Esma Platnumz amesema nachoona kwa sasa hivi Hamisa Mobetto amekuwa sana tofauti na zamani, ameachana kabisa na drama za ajabu ajabu, sio kama kipindi cha nyuma. Au unaweza ukaongea naye au ukamshauri baadaye kile ulichomkataza. Sasa hivi amekuwa kwa kweli ameachana na mambo hayo. Kwa sasa nasema anajielewa kabisa. Umeona eh? Ni maneno ambayo kuntu bana ambayo ametoka kwa huyu wifi yake na kumsifia vilivyo sana wifi yake wa zamani huyu Hamisa Mobetto. Lakini bana, kitu ambacho kingine kinastajabisha bwana kwamba kuna nini hapa. Lakini bana, kama utakuwa na kumbukumbu, hivi karibuni Diamond Platnumz naye alimwagia sifa nyingi Hamisa Mobetto. Umeona, kwa kuwa ameelewa sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz anafanya, kitu ambacho anamkataza Diamond. Hamisa Mobetto amekuwa mtu mwelewa kwa sasa. Ni maneno tu ambayo yalisemwa na Diamond Platnumz, lakini kwa kipindi hiki tena tunaona kama huyu sasa ambaye ni wifi yake Esma Platnumz naye amerudia kwa kumsifia. Je, unahisi kitu gani ambacho kinaendelea hapo jamani? Naweza kusema basi bwana Hamisa Mobetto nyota imeng'aa bana eh? Nyota inazidi kung'ara kwa sababu tunaona kama pande mbili hivi watu wanamsifia sifia bana, umeona eh? Sio huyu tu ambaye anamsifia, au mwingine bana ni Majizo bana, umeona ni Majizo bana, baada ya jana hiyo kuposti picha ya binti yake huyu wa Mobeto jana hiyo bana. Majizo aliposti picha ya binti yake huyo ambaye amezaa na Hamisa Mobetto na kuandika caption moja hivi. Ni picha ambayo ilikuwa inaashiria furaha kama yeye Majizo anacheka na yule mtoto anacheka. Kwenye caption hiyo akaandika cheka anamwanya na pia akamtagi Daz Baba. Umeona? Baada ya hapo sasa baadhi ya mashabiki bana walishusha komenti ambazo kwa kweli nasema sio nzuri kwa Majizo. Ni komenti ambazo kwa kweli zilikuwa sio nzuri kwa upande wake. Basi nataka nikusomee baadhi ya komenti ambazo watu walidrop kwa ajili ya Majizo. Umeona eh? Basi naweza kusema hizi ni baadhi ya komenti za mashabiki hao. Kuna mwingine ambaye ameonekana akimpenda sana mwanadada Lulu akasema tuposti Mama G jamani, tumnyamazishe. Akaweka vimoji kama vya kucheka hivi. Umeona eh? Kuna mwingine tena huyu ambaye inasemekana lakini kumtazama kama ni timu Hamisa Mobetto, kwa sababu tu hata kwenye profile yake hiyo ameweka picha ya Hamisa Mobetto. Akasema hivi: basi bana, kuna watu wakiona hivi wanarusha ngumi hewani, kwa maana utafikiri matumizi wanatoa wao. Basi kesho tena baba tupostie ukiwa na mama mzaa chema, yani wanamaanisha Hamisa Mobetto. Umeona baadhi ya watu hao. Kuna mwingine akasema hivi, mtoto wa kike umefanana naye baba. Umeona, ni mtu kama anamsupport tu huyu Majizo.
Kuna mwingine huyu hapa ambaye amemshtumu sana Majizo, amesema umemchezea Lulu wa watu, umemchezea chezea saizi tena umeanza kurudi kwa Hamisa Mobetto na kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Umeona sasa, baada ya kumchoka mwanadada wa watu Lulu, ndipo umeanza kurudi kwa Hamisa Mobetto. Umeona, hii ni comment tu ya mtu mwingine huyu. Baadhi ya watu wengine bwana wanatiririka tu, wengine wanamsifia, wengine hawajapenda. Ya mwingine huyu hapa akasema da jamani, yani Mojei Majizo huyu akumposti binti yake tu ndio kwamba amerudiana na Hamisa. Jamani, acheni mambo yenu haya, kwamba kumposti mtoto sio kwamba ndio amerudiana na mzazi mwenzake. Kuna mwingine amesema hivi hapa, comment yake naisoma kama ilivyo bana, mimi nakunyapia tu. Akasema da Majizo, wewe dada yetu Elizabeth umemwacha kwa sababu gani? Kiburi cha pesa au imekuwa kikuaje jamani? Sio vizuri, sio poa brother. Mkaka huyu ambaye amemlalamikia sana Majizo, ambaye anaonekana kuwa na mapenzi mazuri sana na mwanadada Elizabeth Michael. Kuna mwingine huyu hapa akasema bana, naomba tu ufanye hivyo brother, mpende mwanao ndo wa kike pekee, mtunze kama unavyomtunza mamako, ishara. Na akaishia hapo bana. Comment ni nyingi sana, naweza kusema muda ni mchache bana, umeona eh? Au mtaka tuendelee kama vipi? Basi mimi naendelea kama hivi. Mwingine huyo hapa alisema Hamisa anazaa watoto wazuri sana, fanya umoe Hamisa tu basi akuzalie kidume kizuri zuri ya basi. Nasema hizi chache comment ambazo zilikuwa zimekomentiwa baadhi ya mashabiki ambao hapo hapo kuna timu Mobeto, lakini pia kuna timu Elizabeth Michael. Naweza kusema ndio hayo ambao alikuwa amejili, lakini bado kuna utata mkubwa sana kwa sababu tu tumeona Majizo ni mtu ambaye haeleweki eleweki, kwa sababu inaonyesha zaidi kama bado anapenda sehemu mbili, anampenda Elizabeth Michael lakini vile vile anampenda bado Hamisa Mobetto. Unajua kwa nini ndugu mtazamaji nimeongea hivyo? Kutokana sasa baada ya huyu jana alipoposti picha tena mara ya pili, Majizo aliposti tena kwa wakati mwingine picha ya Elizabeth Michael, naweza kusema ni mchoro wa picha ambao ulipostiwa na Majizo huyu na kuandika caption kama hii hapa. Aliandika hivi, koma na saizi yako. Umeona bana, ni caption ambayo iliwaacha mashabiki midomo wazi, koma na saizi yako. Hatujajua kwamba alikuwa anamsema nani, pia alikuwa anamaanisha nini kutokana na hicho kitu ambacho amekiandika hapo. Ni caption moja ambayo imeweka utata sana. Kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, ni mchoro wa picha tu ambao unamuonesha yeye na Elizabeth Michael ambaye ni mpenzi wake, unaweza sema japokuwa kwamba sema wameachana, ndio hivyo bana, bado tunahisi kama kuna mapenzi ya chini chini vile. Majizo aliposti picha hiyo jana na kuandika caption kama hiyo. Baadhi ya mwanadada mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Karma Story aliandika caption moja hivi, akasema da, tunateseka sisi jamani wa Mbeya hapa. Haya ni machache tu ambayo yalikuwa yamehappen ndugu mtazamaji, na kwenye channel yetu pendwa ya Hot News, channel ambayo inakuletea zile updates kali ambazo zina make headline, ambazo zina bang kwa sana, na nikasema bana, ulikuwa na mimi Fizo kwa muda wote huu, lakini pia ndani nikutakia siku njema na yenye afya na yenye baraka tele, ili kesho tena aurudi tena kwenye channel yetu hii na kuendelea kufuatilia updates kali kama hizi. Bana, lakini usahau kwamba jana nilitangaza kuwa kwa mtu yeyote ambaye atakuwa anafuatilia habari zetu hizi hapa ambazo naposti, yani ananisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, nitakuwa na zawadi yake, lakini nitakuwa na zawadi ya vocha ya shilingi 1000 ya mtandao wote ule ambao atakuwa anautaka, kama ni Tigo, kama ni Voda, basi mimi hapa nitakuwa nakurusha hiyo vocha kupitia namba yako hiyo yoyote ile ambayo utakuwa unatumia ukiwa comment hapo na kushare. Basi napenda kutakia siku njema, endelea kufuatilia matukio ambayo mengine yanajiri na ambayo atakuwa anaendelea kwenye channel yetu pendwa ya Hot News. Bye bye.